Exclusive interview ndani ya Church Breakfast.
Kuna kitu hicho, Simba Yanga. Simba Yanga.
Yaani hiyo ndo itikia yangu Neema. Yaani hii ndo inaitwa bado bado.
Mimi mwana wa Mungu nimepewa jina jipya, mtoto halali wa Mungu, nimebadilishwa, nimechaguliwa katikati ya wengi, alinijua kabla sijazaliwa. Upendo wake hauelezeki, aliponitoa yeye anajua, kanibadilisha jina, sio wa zamani tena, yale ya kale yote yamepita, sasa yamekuwa mapya, kanibadilisha.
Jamani, macho yako yako tayari kutazama kitu kizuri sana ndani ya Church Breakfast Exclusive Interview siku hii tulivu, na mimi niko tayari sasa kuweza kukufahamisha mambo mazuri na matamu sana tu ndani ya Church Breakfast. Leo niko naye mtumishi wa Mungu Richard Majaliwa. Karibu sana.
Asante sana kaka.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Hongera kwa huduma.
Asante sana.
Safari yako inaenda vizuri?
Nashukuru Mungu kwa kweli. Mungu ni mwema.
Umewahi kupita kwenye kwaya, bendi ama timu tofauti tofauti hizi?
Naam, nimeshawahi kupita ya kwenye kwaya, kwenye band.
Okay. Ndio.
Naam.
Na unaweza kutuambia kwaya gani, bendi gani ambayo tayari umeshaimba Richard Majaliwa?
Okay, nilikuwa naimba bendi lakini si bendi hizi za huku katika dini yetu.
Ehe.
Hizo ni bendi zile za kwenye mahoteli hoteli, kwenye mabaa na nini.
Okay. Tunasema secular.
Secular, ya.
Piga sana.
Tumefanya sana hizo.
Umepiga makopi sana.
Sana, za kutosha kabisa.
Okay, za kutosha sana. Ulikuwa unaingiza pesa?
Ya, nilikuwa naingiza pesa kiukweli.
Okay.
Ya, kwa sababu tunafanya hivyo ili mradi mkono uende kinywani.
Uende. Sawa.
Naam.
Nini kilikutoa huko na ukaamua kusimama sasa kama solo artist katika gospel?
Okay, kilichonitoa huko kwanza kabisa baada ya kuokoka, naam, ni marafiki zangu tu ya wakaniambia kwamba unajua ukifanya kitu hichi inapendeza sana.
Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo si kwamba kanisani nilikuwa siendi, nilikuwa naenda, lakini nilikuwa si hudumu katika kitu chochote.
Okay. Ulikuwa unaenda. Okay.
Ya, mwisho wa siku nikaanza kujiunga na kwaya taratibu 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 taratibu, mwisho wa siku ndio hivyo.
Ndio. Okay, sawa.
Naam.
Marafiki zako ndo walikutoa kule ama marafiki zako ndo walikupeleka kule? Kwenye mambo hayo ya secular music, mabendi nini kwenye mabaa.
Kwenye ya, okay.
Naona kama ulikuwa unavunga vunga mabaa, si umeimba baa wewe?
Huko
Okay.
tumeimba sana.
Okay.
Ya, kiukweli nilianza kujifunza mziki.
Na ulitaja hoteli tu. Okay.
Ya, baada ya kujifunza mziki nikaona sasa hii kitu changu kimekaa tu na sina makanisani kwetu huko ndo unajua tukienda unapiga tu unaambiwa barikiwa na Bwana umeenda.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa mwisho wa siku nikaanza kupata connection hizo za mabendi na nini, nikasema basi si haba.
Oh yes. Si haba.
Ngoja tu nifanye.
Okay, sawa. Umeokoka mwaka gani?
Nimeokoka mwaka 2016 baada ya kumaliza form 4.
Ndio umeokoka. Okay.
Naam.
Sawa. Ulipookoka tu ndo ukaanza swala zima la kuimba gospel ama?
Hapana, nilianza kuimba gospel hapo kabla kidogo, kabla sijaokoka.
Okay. Sawa sawa.
Ya, nilianza kuingia huko baada sasa ya kuona sasa huku ndo nimekava. Hivyo nikaokoka moja kwa moja na namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Richard, kumbe unaweza ukaimba gospel huku haujaokoka?
Ipo watu wanafanya hivyo na hawajaokoka kabisa.
Kuna watu wanaimba gospel hawajaokoka.
Yaani mtu anaimba tu mradi mtu aimbe basi watu wapokee, maisha yaendelee, lakini unakuta hajaokoka.
Ndio. Hili unalionaje? Ni sawa kuimba gospel na haujaokoka?
Hapana, hii si sawa kabisa.
Okay.
Hii si sawa kabisa.
Nini ambacho natamani kusema na huyu mwimbaji wa gospel ambaye hajaokoka?
Kikubwa ni kwamba mtu tu uamue kwamba hicho unachokifanya hakiko sahihi mbele za Mungu.
Ndio.
So unatakiwa uokoke, umpe Yesu maisha yako ili mradi unapotoa ule ujumbe uweze kumfikia mtu kwa uhakika zaidi.
Yes. Okay. Sasa hivi haufanyi mambo maovu. Umeokoka.
Naam, naam.
Wakati unapiga bendi ulikuwa unafanya.
Ya, nilikuwa nafanya sana.
Umekunywa sana pombe.
Nimekunywa sana pombe, tumevuta sana sigara, bangi bangi hizi mambo ya vijana tena.
Ndio. Bangi. Yaani kwenye